Mwaka 2005 katika kumbukizi zangu ukanifanya nikumbuke maneno ya Steven Gerrard katika fainali za UEFA Champions League. Kipindi cha kwanza baada ya kumalizika, Liverpool wakiwa wametepeta kwa mabao 3-0 dhidi ya AC Milan. Steven Gerrard akiwaambia wachezaji wenzake, sikilizeni, mnasikia huko bado wana imani na sisi, lazima tufanye jambo kwa ajili yao. Maneno yake yalisikika akisema kwamba listen guys, do you hear that? They still believe in us. We have to give them something back. Pengine watu wengi mtakuwa mnakumbuka miujiza ya Istanbul kuliko kujua haswa nini kilitokea pale Istanbul, sehemu gani au katika uwanja upi. Basi twende kwa pamoja leo katika The Profile, utafahamu uwanja ambao unaitwa The Miracle of Istanbul na mchezo wa UEFA. Kwa nini uliitwa UEFA Champions League? Ilikuwaje mpaka ukaitwa UEFA Champions League? Kwa nini uwanja huu unaitwa The Miracle of Istanbul? Ataturk Olympic Stadium ni uwanja uliopo katika jiji la Istanbul nchini Uturuki, wenye uwezo wa kubeba mashabiki 74,753. Huu ndo ule uwanja uliozikutanisha timu za AC Milan dhidi ya Liverpool katika fainali za UEFA Champions League mwaka 2005. Fainali ambayo haitosahaulika katika vichwa vya mashabiki wa mpira wa miguu kwa waliopata kushuhudia kandanda usiku ule pale Istanbul, Uturuki. Miamba wa San Siro ilipokutana na majogoo wa Anfield, ilikuwa ndo fainali ya kwanza ya UEFA Champions League kuchezwa katika uwanja huu uliogharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 140. Ujenzi wa uwanja huu ulianza mnamo mwaka 1999 na ulipewa jina la heshima la Mustafa Kemal Ataturk, mwanzilishi na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Uturuki, ambaye anatambulika kama the Father of Republic of Turkey, yani baba wa Jamhuri ya Uturuki, aliyeiongoza nchi hiyo tokea mwaka 1923 hadi kifo chake mwaka 1938. Na ujenzi wake ulikamilika miaka mitatu mbele, yani mwaka 2002, chini ya ubunifu wa Michel Makari na Imarik Zublena, na rasmi uwanja huu ulifunguliwa kwa matumizi mnamo tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2002. Baada tu ya kukamilika uwanja huu ulikuwa na uwezo wa kubeba mashabiki 80,597 mpaka mnamo mwaka 2005 walipoamua kupunguza baadhi ya viti vilivyokuwa vimekaa katika eneo ambalo watazamaji hawawezi kuona vizuri matukio uwanjani. Ndipo idadi ya viti vikabakia 76,092. Mabadiliko ya kupunguza idadi ya viti hayakuishia hapo, yaliendelea hadi mwaka 2021 na ndipo yalipofanyika kwa mara ya mwisho na kubakiza viti 74,553 tu. Mechi ya Galatasaray na Olympiacos ndio itabaki katika rekodi ya kuwa mechi iliyoingiza mashabiki wengi katika uwanja huu. Mashabiki takriban 79,414 walipata kuingia na kushuhudia hii mechi mwaka 2002. Hii ndio ilikuwa mechi ya kwanza ya UEFA Champions League isiyo ya fainali kuchezwa katika uwanja huu. Galatasaray ilipata ushindi wa magoli 3-0. Mnamo mwaka 2004 shirikisho la soka barani Ulaya UEFA waliupa uwanja huu nyota 5 na ndipo ulipopata sifa ya kuweza kutumika katika michezo ya fainali za UEFA Champions League. Mwaka mmoja baada ya kupewa nyota 5, uwanja wa Ataturk ukalipa fadhila kwa kutuletea usiku ambao hautasahaulika katika vichwa vya mashabiki na wapenda soka duniani. Ilikuwa ni mwaka 2005 Ataturk Olympic Stadium ulitumika kwa mara ya kwanza katika fainali za UEFA Champions League, siku ambayo kamera zilipokuwa zinasogelea wachezaji wakiwa wanaingia uwanjani. Ulionekana ni mchezo ambao utakuwa mgumu, lakini tulishuhudia majogoo wa Anfield wakienda mapumziko wakiwa vichwa chini, wamefungwa mabao 3-0, kichwani wakiwa na maswali mengi ya kujiuliza nini kimetokea. Lakini kipindi cha pili walipoingia uwanjani walipindua meza kibabe na kurudisha magoli yote matatu. Zilipoongezwa dakika za nyongeza hazikusaidia kupatikana ushindi mpaka mechi ikaamuliwa kwa mikwaju ya penati na Liverpool kubeba ubingwa. Hakika ulikuwa ni usiku wa kusisimua sana katika jiji la Istanbul. Watu hawakuamini kile ambacho kimetokea usiku huo na kuamini usiku huo ni wa maajabu katika ulimwengu wa soka. Na hapo ndipo jina la uwanja wa Ataturk ukapewa jina la The Miracle of Istanbul.
yani maajabu ya Istanbul, kwa maana ya kwamba Liverpool walitoka nyuma wakiwa mabao 3-0 na kwenda kupindua meza na kuibuka na ushindi wa UEFA Champions League. Fainali za UEFA Champions League mwaka 2023 zinakwenda kufanyika tena katika uwanja huu wa The Miracle of Istanbul, uwanja wa Ataturk uliopo pale Istanbul. Man City wanakwenda kukutana na Inter Milan. Je, pengine maajabu ya Istanbul yatakwenda kujirudia tena kama mwaka 2005? Pengine macho na masikio yetu yatakwenda kuweka historia kwa kushuhudia na kusikia kile ambacho kitatokea katika fainali hii ya UEFA Champions League katika uwanja ule ule wa Ataturk Istanbul. Mnamo mwaka 1955 mashindano ya Union of European Football Association maarufu kama UEFA yalianzishwa. Kabla ya hapo michuano hiyo ya UEFA ilikuwa ikifahamika kama Challenge Cup, ambapo kimsingi ilianzishwa mwaka 1927 huku ikihusisha timu kutoka Austria na Hungary, yani Austro-Hungarian Empire na Mitropa Cup. Timu ya kwanza kushinda taji la Challenge Cup ilikuwa ni Ujpest ya nchini Hungary. Baada ya kuboresha mashindano hayo miaka kadhaa baadaye, vyama vya soka Ulaya vikakaa chini kuangalia uwezekano wa kuingiza timu nyingi, na ndipo mwaka 1955 katika makubaliano yaliyofanyika nchini Paris, Ufaransa, mashindano hayo ya Challenge Cup yakafa kwa kuongeza timu za Ulaya na kutafuta jina lingine la kutumia mashindano hayo. Kwa kuwa timu nyingi zilizoingia ni kutoka Ulaya, jina la mashindano hayo walikubaliana yaitwe European Champion Club Cup. Tangu mashindano hayo kuitwa European Cup kwa mara ya kwanza, yalifanyika msimu wa mwaka 1955 hadi mwaka 1996. Timu 16 kutoka sehemu mbalimbali mwa Ulaya zilishiriki katika mashindano hayo, ambazo ni Milan kutoka Italy, AGF Aarhus kutoka Denmark, Anderlecht kutoka Belgium, Djurgården kutoka Sweden, Legia Warszawa kutoka Poland. Tatu ilikuwa ni Joao Baptista na Martinez ambaye alipata bao la kuongoza Sporting CP na kuweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga goli katika michuano ya European Cup maarufu kama Champions League kwa sasa. Na hata hivyo, katika mchezo wa fainali uliofanyika katika uwanja wa Parc des Princes, uwanja unaomilikiwa na timu ya vijana wa Paris Saint-Germain, kati ya Stade de Reims na Real Madrid, huenda Stade de Reims angeweza kuweka rekodi ya aina yake kwa kutwaa ubingwa wa kwanza tangu kuanzishwa kwa michuano hiyo, kwa kuwa alikuwa akiongoza kwa goli 3 katika fainali hiyo dhidi ya Real Madrid. Lakini shukrani kwa Alfredo Di Stefano na Marquitos waliotoka nyuma wakisawazishia Real Madrid goli zote 3, huku Hector Rio akifunga kamba 2 na kuifanya Real Madrid kuwa bingwa wa michuano ya kwanza ya European Cup au Champions League. Mwaka uliofuata kimsingi ni mwaka 1956, mwaka 1957 Real Madrid ya nchini Italy. Real Madrid waliendelea kutetea ubingwa wao baada ya kuchukua kwa mara nyingine kabla ya mwaka 1957, mwaka 1958 Real Madrid kuingia fainali nyingine dhidi ya AC Milan katika uwanja wa Heysel Stadium uliopo Brussels, Belgium. Alikuwa ni Muhispania Francisco Gento aliyeifungia Real Madrid bao la ushindi baada ya dakika ya 90 ya mchezo kwenda sare ya 3-3 na kuifanya Real Madrid kuibuka kidedea kwa mara ya tatu mfululizo. Mwaka uliofuata ulikuwa ni mwaka 1958 1959. Katika marudio ya fainali ya kwanza ya Real Madrid ilikutana tena Stade de Reims ya Ufaransa, ambapo kirahisi kabisa Real Madrid ilishinda bao 2-0 katika dimba la Neckar Stadium na kuwa mabingwa wa European Cup kwa mara ya 4 mfululizo. Mwaka uliofuata ni mwaka 1959 1960. Real Madrid tena iliingia fainali dhidi ya Wajerumani Eintracht Frankfurt, ambapo Real Madrid aliweka rekodi ya kufunga magoli mengi katika historia ya michuano hiyo baada ya kuichabanga Frankfurt bao 7-3. Rekodi nyingine iliwekwa na mchezaji wa Hungary ambaye aliwahi kuwa kocha wa Panathinaikos ya Ugiriki miaka 1971 baada ya kufunga goli 4 peke yake tangu miaka 1927 kuanzishwa kwa Challenge Cup. Mwingine ni Muhispaniola Alfredo Di Stefano aliyefunga wa European Cup kwa mara 5 mfululizo. Swali linakuja, je, katika uwanja huu wa Ataturk Olympic Stadium mwaka 2023 ni Man City dhidi ya Inter Milan, Man City akitumia uwanja wa Ataturk kama uwanja wake wa nyumbani. Je, yatakwenda kutokea yale maajabu ambayo yalitokea 2005? Ama The Miracle of Istanbul itajirudia mwaka huu wa 2023? Na leo katika The Profile nukta yangu itaishia hapa, ambapo leo nilikufahamisha kuhusiana na uwanja wa Ataturk Olympic Stadium, na pia nilikujuza kuhusiana na michuano ya UEFA, kwa nini ilipewa jina la UEFA. Na endelea kubaki nasi katika kipindi chetu cha The Profile. Jina langu naitwa Erimas. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya YouTube Manara TV na kutufollow katika kurasa zetu za kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa jina